Kwanza kabisa ni nasaha. Kwanza kabisa nataka nianze kuzungumza ni nasaha. Nilichokuwa nakizungumza kwenye clip yangu na mazungumzo yangu na muhadhara wangu ulikuwa ni upande wa kujua haki iko wapi, usahihi uko wapi, na kuonyesha namna gani hawa Waislamu asufiyun wanavyojigonga gonga kwenye itikadi zao na matendo yao. Ndio ulikuwa msingi wangu wa kwanza, na ndio naujengea maneno yangu kwenye mazungumzo yale, kwamba hawa wanajigonga gonga sana kwenye mambo yao ya dini, na ndio hivyo ilivyokuwa. Na hayo niliyoyataja ni machache katika mengi nilionayo, kuthibitisha namna gani asufiyun ni watu wenye kujigonga kwenye itikadi zao na majambo yao. Ndicho ndicho nakizungumza kwenye klipu ile. Sasa nasaha yangu pia nilikuwa ninalenga kwamba watu wawe mustaqimun, wamenyooka kwenye jambo lao, wasiwe na mambo mengi, na hasa hasa fi janabi rahman, kwenye upande wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwenye kumuitakidi Allah, wasilete kitu chochote kwenye kumchafua Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Tutagombana kwenye vitu vingine vyote, hatutasameheana kwenye vitu vingine vyote, lakini kwenye hili lazima tuweke ugomvi. Jambo la kumkosea aibu Allah subhanahu, kumkosea haya Allah subhanahu, kuwa na jura, ujasiri wa hali ya juu, kumzungumza kwa ubaya Mola wetu subhanahu wa ta'ala, kujivalisha mavazi ya uungu, kufanya matendo ya kishirikina au kuzungumza maneno ya kishiriki fi janabi rahmani, hapo hatutoweza kuacha, hapo hatutoweza kuacha. Wallahi la nukhallika, hatuwezi kuacha. Mengine huko tutasameheana tu, uzungumze kadha au niambie mimi na hivi na nini, au tutakuacha tu, lakini sio kumkosea adabu Allah subhanahu na dini yake. Huu ugomvi tutakwenda kusomeshwa nao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ugomvi huu tunauomba usimamishwe mbele ya Mola wetu, kwa sababu siku ya kiyama patakuwa pana magomvi mengi. Innaka mayitun wa innahum mayitun thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun. Inda rabbikum takhtasimun, mbele ya Mola wenu mtakuwa ni wenye magomvi, wenye kuhasimiana. Na katika yale magomvi Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia pia, hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim. Sufiyuna wanamkosea adabu Allah subhanahu. Tunachokifanya sisi ni kuibainisha haki kwamba fanya unayoyafanya, sema unayoyasema, lakini usimkosee adabu Allah. Na hatusemi kwa lengo la kutaka kitu kingine chochote zaidi ya nasaha na kuwakumbusha Waislamu wengine wa chini kwamba hawa masufi hawa tunawazungumza sisi, wawe wa Tanzania wawe wa wapi, hawa ni watu ambao vitabu vyao vimejaa suul adabi ma Allah, vimejaa adabu mbaya kabisa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo falyantabihu, wazinduke, wamwelekee Mola wao kwenye shadaidi, kwenye shida, matatizo, mwelekee, achana na watu hawa washakosa haya na Allah subhanahu wa ta'ala, wamemkosea kabisa adabu. Itikadi yao kwa Mola wao ni mbovu, chafu, hajawahi kuisema hata Abu Lahab. Abu Lahab hajawahi kusema itikadi dhidi ya Allah subhanahu kama wanavyosema masufi. Sasa iweje sisi tusio na ghera kwenye itikadi namna hii, tusio na wivu kwenye itikadi namna hii, kuitetea, kumtetea Mola wetu? Ndio maana nikasema hatutoweza kuacha kwenye hicho kipengele, vingine vyote tutakuacheni, lakini pale mnapoweka shirku billah, mnapomkosea adabu Allah subhanahu wa ta'ala, hatutoweza kuacha, tutatoa nasaha. Na nasaha zetu zinaweza zikawa za maneno makali au yakawa maneno ya kawaida tu. Mtatupa maneno yote mnayotupa. Hawa wanataka wajulikane, wanataka umaarufu, hawa ni majitu wenda wazimu, hayana akili. Wenda wazimu mnao nyinyi, na utakuja kuona wenda wazimu leo. Nitakuonesha namna gani mlivyo kwenye ndio wenda wazimu kupitia vitabu vyenu. Kwa haya maneno hayawezi kutushughulisha, lakini sisi tutakujibu kwa kupitia vitabu vyenu, lakini pia kwa kutumia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala wa sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam. Hatutatumia chochote sisi, Qur'an basi na tafasiri zake Tutakazoamua kuzileta tutakuonyesha tafsiri hii iko hivi. Halafu wewe sasa muumini wa kweli, angalia maneno yetu. Sisi tunatumia Qur'an na Sunna na riwaya za masahaba na vitabu vya masufi. Halafu sufi anayekuja hapo, atakayekuja kukujibu anatumia nini? Utabakia wewe mwenyewe unaangalia. Utaangalia wewe mwenyewe unaangalia. Je, sisi tunachokijibu sisi ni sahihi au anachokijibu fulani wa alani? Insha Allah nitaanza baadhi ya mazungumzo. Kwa hiyo mlango wetu wa kwanza kabisa sisi, huu ni mlango wa nasaha. Tunawanasihi Waislamu wengine wanaotufuatilia na wasiotufuatilia, wanaojua na wasiojua. Alliqu qulubakum ma'a Allah, zifungamanisheni nyoyo zenu pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Achaneni na hawa watoto mawalii wa uongo, mchongo mchongo hawa. Achaneni na watu hawa wanajitia mashekhe shekhe sio namna, achaneni nao hawa. Kwenye shadaid, matatizo, misukosuko, mkimbilieni Mola wenu subhanahu wa ta'ala. Basi hili ndilo tunalolingania sisi. Hama suul adabu yao hii, adabu yao mbovu dhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, sisi tutaendelea kuibainisha na tukiwaambieni muelekeni Allah subhanahu wa ta'ala.